Tuzungumze Ukatili leo imetoka kidogo ndani ya studio na kuweza kufika katika hoteli hii ya Hillside ambayo iko hapa mkoani Njombe, eneo la Uzunguni. Ni hoteli ambayo watu wengi wanapenda kupumzika hapa, lakini wapo ambao wanakuja kufanya shughuli mbalimbali kutoka nje ya mkoa wa Njombe na wanafika hapa kwa ajili ya kulala, kwa ajili ya kula, wengine wanakuja kwa ajili ya kuenjoy na familia zao. Lakini leo sisi Kings FM Radio tumeamua kuja kupata takwimu za vitendo vya ukatili katika mkoa huu wa Njombe, ambapo hapa tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga ambaye ataenda kutupatia takwimu za kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6. Hali ikoje katika mkoa wa Njombe? Kamanda, habari?
Salama salama.
Karibu sana. Mimi naweza nikawa nimekutambulisha, lakini kuna majina yako, kuna vyeo vyako ambavyo nimeshindwa kuvifafanua. Kwa hiyo karibu wewe uweze kujitambulisha vizuri.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Mahamudu Banga, ni kamanda wa polisi mkoa wa Njombe.
Karibu. Vipi hali ya Hillside hapa kwanza, umeionaje?
Ni pazuri, ni miongoni mwa hoteli ambayo katika mkoa wetu wa Njombe ndo ambayo inapokea viongozi wakubwa wa serikali, lakini na watu binafsi ambao wanakuja kwa ajili ya shughuli za kiuchumi katika kuijenga Njombe yetu, wengi wanafikia hapa na usalama wake ni mzuri.
Asante. Lakini sisi pia hii leo tuko na Chai Imara ambao wao ndio wametuwezesha kuweza kufika hapa Hillside Hotel. Chai Imara ni chai nzuri kabisa yenye harufu nzuri ya kuvutia na ni grade 1 kabisa, lakini itakufanya uwe na mchangamfu wakati wote, itakuondolea uchovu. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza, basi hakikisha kwamba unatumia majani haya ya Chai Imara ambayo yanazalishwa hapa hapa katika mkoa wetu wa Njombe kule Lupembe. Kamanda, vitendo vya ukatili katika mkoa wa Njombe kwa mwaka huu wa 2024 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita, unavionaje?
Vitendo vya ukatili katika mkoa wetu wa Njombe bado vipo licha ya elimu kubwa ambao tunaendelea kuitoa kupitia kwa dawati la jinsia na watoto, lakini tunaelimisha kupitia wakaguzi wetu wa kata ambao wanatoa elimu karibia kila siku. Lakini vile vile tunashirikiana na watu wa ustawi wa jamii na yale mashirika ambayo yanajihusisha na upingaji wa ukatili ikiwemo Kings FM ambayo ina kipindi maalum cha kupinga ukatili katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa matukio katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari mpaka Juni 2024, kwa ujumla wake tuna matukio 114 ambayo yamejitokeza, lakini mengi ni yale ambayo yanahusisha ukatili wa kingono lakini na ukatili wa kimwili. Na kuna yale ya kiuchumi kwa maana ya kutelekeza familia na yenyewe yapo, ingaje kwa mwaka huu yako chini sana. Kwa hiyo hiyo ni kwa ujumla wake. Lakini ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa tuna makosa kama hayo 139 ambayo utaona kwamba kwa miezi 6 kuna upungufu wa makosa 25 ukilinganisha na mwaka jana.
Na katika hayo makosa ambayo yameripotiwa ya vitendo vya ukatili kuanzia Januari mpaka mwezi Juni, ni aina gani hasa ya ukatili ambayo imeonekana kuwa inaripotiwa sana ukilinganisha na aina nyingine za ukatili?
Yaani ukatili wa kingono kwa maana ya ngono, kwa maana kwa kubaka, tuna matukio kwa mwaka huu 83 ambayo yameripotiwa. Lakini tuna kulawiti yameripotiwa matukio 13. Sasa ukiangalia katika matukio ya kubaka, yale makosa ambayo ni watoto chini ya miaka mitatu, chini ya miaka 6, yako matukio 7. Inaonyesha kwamba bado kuna ukatili kwa watoto wadogo kabisa ambayo wanafanyiwa. Lakini kuna watoto wa miaka 7 mpaka 12 yako matukio 22. Utaona bado hilo ni rika la watoto. Lakini kwa watoto wa miaka 13 mpaka 17 ni matukio 40. Kwa hiyo inaonyesha jumla yake kwa watoto tu ambao ni chini ya miaka 18 waliofanyiwa ukatili, jumla yao ni 69 katika matukio 83 ambayo yameripotiwa kwa mwaka huu.
Na katika hao watoto ambao wameripotiwa, watoto wa jinsia gani hasa ambao wanaonekana wao ndio zaidi wanafanyiwa aina hiyo ya ukatili wa kingono?
Ni mabinti, watoto wa kike ndo walio wengi ambao wanafanyiwa matukio haya. Utaona kwenye kulawiti jumla ni watoto ambao wanafika kama watoto 9 ambao ndo wamelawitiwa, ambao ni watoto wa kiume. Lakini kwa wa kike umeona tumesema ni jumla ya watoto 69 ambao wameripotiwa kulawitani, kufanyiwa vitendo vya kingono kati ya matukio 83 yaliyoripotiwa.
Na kwa upande wa wanawake sasa, hawa hawaonekani kufanyiwa ukatili wa kingono ama na wao pia wanaripoti kufanyiwa ukatili wa kingono?
Yapo matukio ambayo yameripotiwa kwa wamama au watu wazima ambao wana zaidi ya miaka 18 kufanyiwa vitendo vya kingono, ambao jumla ya matukio yote yaliyoripotiwa ni 14 katika kipindi cha miezi 6, ambapo watu wakati ya umri wa miaka 18 mpaka 36 ni 10 ambao ni ule umri wa vijana. Lakini kwa watu wazima kuanzia 37 mpaka 70, jumla ya watu 4 wameripotiwa kufanyiwa matukio hayo.
Kwa hawa watoto ambao wengi wao wanafanyiwa ukatili wa kingono, kitu gani hasa katika tafiti zenu ambacho kimeonekana kinasababisha watoto wao wengi kuweza kufanyiwa ukatili wa kingono? Je, ni uzembe wa wazazi ama kuna sababu nyingine ambayo inapelekea watoto wao kubakwa na kulawitiwa?
Kikubwa ambacho kinapelekea matukio haya ni sana sana ni wazazi. Wazazi walio wengi kwa mkoa wa Njombe ni wafanyabiashara na muda mwingi wako kwenye biashara. Kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa wamebakizwa nyumbani peke yao. Kwa hiyo wale wahalifu wanatumia mwanya huo kufanya matukio ya namna hiyo. Lakini kwa upande mwingine kunakuwa na imani za kishirikina katika masuala ya kiuchumi, kwamba mtu akitembea na mtoto mdogo basi kiuchumi anaweza akakua. Kwa hizo imani na zenyewe zipo na zinachangia kwa kiwango kikubwa sana katika masuala mazima ya kutokea kwa matukio haya.
Sawa. Na vipi sasa ushirikiano mara baada tu ya malalamiko ya huu ukatili kwa watoto, ukatili wa kingono, ushiriki wa watu kuja kutoa tunasema kama ni ushirikiano, yani mmebaini kwamba mtoto fulani anabakwa ama analawitiwa, watu wamekuja kulalamika, jamii ambayo inawazunguka ili kuweza kukamilisha upelelezi wenu imekuwaje? Ama bado watu ni wagumu kuzungumza, ama watu sasa hivi wanafunguka na kuzungumza?
Hivi sasa watu wanafunguka na kuzungumza kwamba taarifa tunazipokea kwenye vituo vya polisi mbalimbali katika mkoa wetu na vinafanyiwa kazi kwa maana ya kukusanya ushahidi, ikiwemo ushahidi wa kisayansi kwa kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali, na majibu yanatoka na kuna watu wanachukuliwa hatua na mahakama zetu. Kama hivi karibuni kule wilaya ya Wanging'ombe kuna watu wawili katika kesi mbili tofauti, mmoja amefungwa jela maisha, lakini kuna mwingine amefungwa jela miaka 30. Kwa hiyo hii inaonesha ni ushirikiano tulionao baina ya watoa taarifa na wale wanaotendewa matukio katika kuhakikisha kwamba haki zinatendeka.
Msikilizaji, hapo tulikuwa tunaangalia takwimu za vitendo vya ukatili kwa upande wa ukatili wa kingono hasa kwa watoto, lakini pia tumeweza kuangalia kwa wanawake. Na kumbuka kipindi hiki kinashikwa mkono, kinapewa mashavu na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao wao makao yao makuu yako Dar es Salaam, lakini kwa hapa mkoa wa Njombe wanapatikana pale Melinze kwa Manamba. Kamanda, kwa upande wa ukatili wa kingono tumeweza kufahamu idadi ya watoto ambao wamelawitiwa, lakini idadi ya watoto pia ambao wamebakwa. Sasa vipi kuhusiana na ukatili wa kimwili? Takwimu zake zinasema nini kwa miezi 6 kuanzia Januari mpaka mwezi Juni?
Kwa upande wa ukatili wa kimwili, takwimu zinaonyesha kwamba kuna matukio ambayo yanatokea katika kutekeleza ukatili yanapelekea mauaji, lakini wakati mwingine kujeruhi pamoja na mashambulio ya kuzuru mwili.
Kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka wa sita mwaka huu, jumla ya matukio 6 ya mauaji yameripotiwa yakihusisha watoto wadogo wa miaka 0 mpaka 6, matukio yalipo tukio moja, lakini watoto wa miaka 7 mpaka 12 kuna matukio matatu, lakini watoto wa miaka 13 mpaka 17 hatuna tukio. Kwa hiyo utaona hapa kwa watoto wale wadogo kabisa ambao tunasema kwamba ni watoto, jumla ya watoto 4 wamefanyiwa matukio ya ukatili. Na moja lilikuwa sio zuri sana, ambapo mzazi alimchukua mtoto ambaye alihisi sio wa kwake na kumzamisha kwenye ndoo ya maji. Sasa unaona ni ukatili wa hali ya juu ambao mtu ameufanya kwa kuhisi tu kwamba mtoto sio wa kwake. Lakini uzuri mtuhumiwa huyu tumeshamkamata na hatua zingine za kisheria zinafuata.
Huyo ni mtoto mmoja ambaye alizamishwa kwa kudhani ya kwamba sio mtoto wake, na hawa watoto wengine watatu waliobakia, hasa ilikuwa ni shida gani kilichosababisha mpaka wakawa wanauawa?
Lingine ni imani za kishirikina. Kuna mtoto mmoja nafikiri kuna eneo linaitwa Kitangililo kule Makambako, kwamba alikuta ule mtoto ameingiliwa kwa maana ya kunajisiwa na mpaka ikapelekea kifo chake, na tulikuta ametupwa kwenye shamba la mahindi. Lakini katika kufuatilia tukabaini kwamba kuna mtu ambaye alilofanya ile tukio alishirikiana na mzazi, kwa maana baba mzazi wa mtoto huyo. Watu hawa wametoroka wote wawili mpaka dakika hatujawakamata, lakini tunaendelea kuwafuatilia. Tutakapowakamata tutawafikisha mahakamani. Kwa hiyo utaona matukio mengi hapa sasa, utaona yanahusisha aidha ni ukatili ule wa kuhisi kwamba mtoto sio wa kwangu, lakini mengine yanaenda katika imani za kishirikina, kwa sababu baba mzazi wa huyu mtoto pamoja na ule mwenzake wote ni watu wanaochana mbao. Kwa hiyo walikuwa na imani kwamba watakapofanya tukio hilo kwa mganga aliyokuwa amewaelekeza kwamba watakuwa matajiri, lakini wajikuta wameingia matatani na hivi sasa wanaishi katika maisha ya kujificha ficha.
Na hapo ambapo labda ikitokea wamekamatwa, kuna namna ambayo wanaweza wakazungumza ile sehemu ambayo labda walidanganywa kwamba hapa ukifanya hivi na hivi ndivyo ambavyo utapata utajiri, tukiwahusisha hawa waganga wa tiba za asili na tiba mbadala, ama ni wao tu wanaanza na kufikiria kwamba nikiua nitapata utajiri?
Mara nyingi hao wanadanganywa na wale waganga wanaohamahama. Kwa hiyo unamkuta leo yuko hapa, kesho kutwa yuko pale. Kwa hiyo linapotokea anakamatwa anakuwa hajui kwamba sasa huyu mtu naye mtaja anakuwa anapatikana wapi. Kwa hiyo kimsingi mara nyingi uwaga hawataji, inawezekana na waganga wakawa wamewapa vitisho kwamba mnapokuwa mmekamatwa, labda kama imetokea bahati mbaya mkinitaja basi mnaweza mkapata madhara fulani. Kwa hiyo na wenyewe wanapata hofu hizo, na mwisho wa siku tunabakia tunawashikilia wao. Lakini ni waase tu waganga waache kuwapotosha watu katika matukio ya namna hii, kwa sababu hakuna utajiri unaopatikana kwa kufanya vitendo vya ukatili wa namna hii. Serikali imeweka mfumo mzuri wa utambuzi kwa kupitia hivi vitambulisho vya taifa, na imani watu mamlaka ambazo zinahusika na utoaji wa vibali hasa katika Wizara ya Afya, basi wa mganga wote ambaye anaomba kibali awasilishe naamini NIDA yake ambayo itatusaidia kujua kwamba huyu ndio yule ambaye anaitwa A na sio B.
Shukrani sana. Kwa upande wa mauaji, hao ni watoto. Vipi kwa upande wa watu wazima, hali imekuwaje katika mkoa wa Njombe?
Katika watu wazima jumla tuna matukio yapo matatu ambayo yalipotiwa yakihusisha ukatili, kwamba aidha baba akampiga mke wake kwa wivu wa mapenzi mpaka kufariki dunia. Kwa hiyo yameripotiwa ni matukio matatu katika kipindi cha miezi 6.
Na huku hakuna kabisa imani za kishirikina.
Kwenye haya ni yale ambayo hayahusishi imani za kishirikina. Haya ni yale ambayo yanahusisha ugomvi wa kifamilia kati ya mke na mume. Kwa mfano, kuna tukio ambalo lilitokea pale katika kata ya Kichiwa ambapo Mume alimpiga mke wake mpaka baadaye akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo tuna base sana kwenye hili, kwenye ule upande wa ukatili ambao unatokana na kati ya mke na mume. Lakini yapo mauaji mengine ambayo hayajawekwa katika kundi hili la ukatili wa kijinsia ambayo yametokea yakihusisha masuala ya imani za kishirikina, yapo ambayo ni tofauti na ukatili ambao tulikuwa tunazungumzia siku ya leo.
Shukrani sana. Na kuna baadhi ya maeneo ambayo mara nyingi sana wanaofanyiwa ukatili pia wanauawa ni vikongwe. Kwenye mkoa wa Njombe pia hali inaweza ikawa ipo kwa namna gani, ama huku wale wenye umri unaokuwa ni umri wa uzee haionekani watu wengi sana kufanyiwa ukatili wa kukatishwa maisha yao.
Matukio hayo yapo, lakini mengi yanatokea katika wilaya ile ya Ludewa ambapo ndo kuna matukio ya watu wazima kuuawa kwa imani za kishirikina. Kama hivi majuzi kuna tukio ambalo limetokea, mama mtu mzima wa miaka 85 alikutwa nyumbani kwake ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo ukiangalia pase kwamba mama yule alikwenda kumtembelea binti yake kama wiki moja iliyopita, na sio mbali, ni almost kama kilomita 1 tu, lakini amekaa kule. Alipoamua kurudi kwa nyumbani kwake, siku hiyo hiyo alivyolala asubuhi akakutwa akiwa ameuawa. Lakini mama yule amekuwa akituhumiwa pale kijijini kwamba anajihusisha na ushirikina, lakini mara nyingi wanaotuhumu ni ndugu ambao wengine ni watoto, wengine ni watoto wa mjomba, shangazi, wakimtuhumu mtu huyo muhusika kwamba ni mshirikina. Kwa hiyo wanaona kuishi kwao duniani kwa amani ni yule mtu aondoke duniani. Kwa hiyo minzi wanazozitumia ndo ambazo sio sahihi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja ana haki ya kuishi.
Mtazamaji na msikilizaji wa Kings FM Radio, tuzungumze ukatili inaendelea hapa katika hoteli ya Hillside, na leo tunaangazia takwimu za miezi 6 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 6, na tumeangalia ukatili ambao unaongoza unashika kasi ni ule ukatili wa kingono, na sasa tunaendelea katika upande wa ukatili wa shambulio, na ina maana hii inakuwa ni shambulio la aibu, shambulio la kudhuru mwili, yote hayo yanaweza yakaingia humo. Sasa hali ipoje? Na hapa katika hoteli hii leo mimi niko naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga, ambaye ndio anatupitisha huku ili kujua sasa mkoa wetu kwa kipindi cha miezi 6 tupoje na tufanye nini hasa ili kuendelea kutokomeza vitendo vya ukatili. Kamanda, karibu utupitishe kwenye aina hiyo ya shambulio.
Na kwa kipindi cha miezi 6 katika upande huo tuna matukio ya kujeruhi 11 ambayo yameripotiwa kwamba watu mbalimbali kwa maana ya watoto na watu wazima ambao wameshambuliwa na katika hali ya ukatili. Yako matukio 15, na hapa ukiangalia kilika watoto walioathirika zaidi katika matukio 15 ni watoto 12 ambao walishambuliwa, lakini kwa watu wazima ni watu watatu. Kwa maana ya I mean hapa ni kwenye shambulio la aibu ni matukio 15, walioshambuliwa ni watoto 12, lakini watu wazima walikuwa ni watatu. Lakini kuna upande wa kujeruhi matukio yalikuwa 11, watoto waliojeruhiwa walikuwa 4, lakini watu wazima walikuwa wako 7 ambao wamepata madhara katika kipindi cha miezi 6.
Na hawa watoto ambao wanapata aina hii ya ukatili wa shambulio la aibu, walio wengi wanafanywa vitendo gani hasa? Kwa sababu kuna mtazamaji na msikilizaji ambaye tunaweza tukawa tumemwacha njia panda.
Mara nyingi vitendo mashambulio ya aibu ni yale ya kumshika maeneo yake ya asili bila ridhaa yake, au wakati mwingine kumvua nguo kwa lengo la kutaka kubaka, lakini inakuwa haijafikia katika kiwango cha kujaribu kubaka au kubaka kwenyewe. Kwa hiyo haya yanakuwa ni yale mashambulio ya aibu. Kwa unapomtoa mtu nguo, manake eza katika ugomvi au katika kukamatana, unakuwa umemwaibisha kimwili. Ndio maana tunasema hili ni shambulio la aibu, kwamba mtu anapomdhihaki mtu mwingine kwa maneno ambayo yanahusisha maeneo yake ya mwili. Inakuwa sio kwamba ni tusi, lakini unaweza kuwa umemshambulia kwa maneno yale ambayo hakumdhihaki, unakuwa umemwaibisha. Ni jambo ambalo na wenyewe tunalichukulia hatua, na tunawataka wananchi ambao wanatusikiliza na wale ambao wanatuona katika kipindi, basi wanapoona matukio ya namna hiyo, basi watoe taarifa ili tabia hizo ziweze kukomeshwa mara moja. Na sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba matukio haya tunayapunguza kwa kiasi kikubwa kwa kuwachukulia watu hatua.
Na walio wengi sasa wanafahamu kwamba mtu akibaka ama akilawiti anaweza akafungwa miaka 30 ama akapewa adhabu ya kunyongwa labda hadi kufa, labda sijui anaweza akapata kifungo cha maisha. Vipi kwa hawa ambao wanakuwa wamemshambulia mtu kwa maana ya shambulio la aibu, adhabu zake huwa zinakuwaje?
Hizi adhabu zake nyingi zinatolewa kwa ile wanaita Minimum Sentence Act, ambapo kuna kiwango cha chini kabisa cha mtu kuhukumiwa kwa maana ya kuanzia miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo itategemea na maamuzi ya mahakama. Mahakama ndio yenye mamlaka ya kuona kwamba shambulio la aibu lilikuwa lina uzito kiwango gani. Ule uzito ndio utakaochukuliwa katika kumhukumu huyo mhalifu ambaye ametenda tukio hilo.
Na kuna baadhi pia ya watu wazima ambao wamekuwa wakijaribu ama wakifanya kwa maana ya anatoka kuoga, watoto wako pale, atavaa mbele ya watoto, yani anawaonyesha watoto zile sehemu ambazo watoto hawastahili kuona. Je, huu na wenyewe tunaweza tukatafsiri kama ni ukatili?
Ni ukatili, lakini tunasema huu ni ukosefu wa maadili. Kwa sababu maadili ya Mtanzania, baba awe na chumba chake na watoto wawe na chumba chao. Kwa sehemu ambao ni binafsi, tunasema sehemu ambayo ina privacy ni vyumbani. Kwa hiyo mzazi, nenda kabadilishie nguo zako chumbani, kwa sababu watoto unapoanza kuwaonesha maumbile yako katika hali kama hiyo, hawafundishi tabia njema katika maadili ya kwetu sisi Watanzania. Tunajua kama Watanzania, mzazi lazima ujiheshimu ili uwatengeneze watoto wawe na heshima ya baadaye.
Na hawa watu wazima ambao idadi yao ni 13 katika shambulio la aibu, wao wamefanyiwa shambulio la aibu kwa maana ipi pia?
Ni haya ya masuala ya kudhihaki, kuvua nguo, kumvua mtu nguo katika hali ambayo nilikuwa nimezungumzia tokea mwanzoni, yanaangukia katika haya matukio matatu. Lakini unaweza kukuta wakati mwingine mengi yanakwenda kwa watu wazima katika hali ya ulevi, huko katika mabaa mbalimbali, unakuta mtu amelewa, hajitambui, anafanya matukio ambayo yanapelekea kumsababishia mtu shambulio la aibu.
Na vipi kuhusiana na ukatili wa kisaikolojia katika mkoa wetu wa Njombe? Je, watu wanakuja kuzungumza, kulalamika, ama huu ukatili hali yake ipoje?
Kwa mkoa wa Njombe ni matukio machache sana ambayo yanahusisha saikolojia. Mara nyingi saikolojia watu wengi wanaimeza katika mioyo yao, jambo ambalo linakuwa ni baya sana. Lakini mpaka kuja kuliripotisha katika vituo vyetu kidogo imekuwa ni ngumu. Mara nyingi hii inawafesi sana wanaume wanapofanyiwa ukatili na kina mama, hasa katika kunyimwa unyumba kwa muda mrefu, si ndivyo? Kwa hiyo unakuta anakuwa ananyong'onyea tu ndani. Au wakati mwingine labda ni mama labda amenyimwa matumizi, lakini na yeye anajiweza kidogo, lakini yeye kitu kinamnyanyasa tu kwenye mwili kwamba huyu ni mtoto wa huyu mtu, kwa nini aleti matumizi? Ila ndio maana utakuta wakina mama wale ambao wanajitegemea wanakuwa wanahangaika sana katika kujitafutia kipato, lakini psychologically unamkuta kwamba yuko affected kwa sababu anajua nahangaika, lakini yupo mtu ambaye ni muhusika ambaye anatakiwa kuhudumia. Kwa hiyo sisi tuna attempt katika yale matukio ya kutelekeza familia na tunachukulia hatua ambayo kwa kipindi cha mwaka 2024 tuna matukio 20 ambayo kuna familia ambazo zilitelekezwa, lakini utaona haya mengi ni kwa watoto, kwamba unakuta kuna watoto ambao wametelekezwa na mzazi hasa wa kiume katika kuwahudumia. Kwa unakuta mtoto anajua mimi nina baba ana uwezo wa kunihudumia, lakini hatoi matumizi.
Kwa mtoto anapata tatizo la kisaikolojia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtoto hata akimuona baba anamuona tu ni baba, lakini hawezi kufanya lolote kumwambia kwamba sasa nahitaji kitu hichi, kwa sababu psychologically tayari ishakuwa affected kwamba baba hawezi kunisaidia.
Tumeshuhudia siku za hivi karibuni pia kumetokea ukatili wa mitandaoni. Mkoa wa Njombe pia watu wanafahamu kwamba kuna ukatili huu wa mitandaoni na ikitokea watu wanakuja kutoa taarifa.
Ukatili wa mtandaoni kwa mkoa wa Njombe nafikiri watakuwa wanaona kupitia kwenye mitandao kwenye mikoa mingine, lakini bado upo. Unaweza kumfanyia mtu ukatili kwa kumtusi na au kwa kuandika ujumbe mfupi au kutuma vile vibonzo vya matusi kwa mtu. Ni ukatili na wenyewe, kwa sababu mtu anapokuwa ametukanwa kwa njia ya kimtandao kwa ujumbe fupi au vibonzo au zile wanaita emoji, manake mtu anakuwa anaathirika. Kwa hiyo ukiona vitu vya namna hiyo, njoo ripoti kituo cha polisi ili tuweze kuchukua hatua. Ingaje matukio ya namna hii bado hatujayapata. Zile ya jumbe fupi ya matusi kwa njia ya mtandao ile tunashughulika nayo, lakini hizi zingine za emoji na vitu vingine mtu anaona vitu vya kawaida, lakini na zenyewe ni moja ya ukatili ambao unatumika katika mtandao.
Matukio ya ukatili kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 yanaonekana kupungua ukilinganisha na mwaka jana. Nini siri ya mafanikio kwa maana ya ukatili huu kuweza kupungua? Kwa sababu tumeshuhudia watu wa takwimu mbalimbali wakiwemo NBS wamekuwa wakitaja mikoa. Kwa mfano mwaka jana kuanzia Januari mpaka mwezi Disemba, sehemu ambazo zilikuwa zinaongoza kwa vitendo vya ukatili ilikuwa ni Temeke, Arusha, Tanga, Kinondoni pamoja na Ilala. Lakini takwimu za jumla haya maeneo pia yalionekana yana ukatili ambao ni wa watoto, wanawake, lakini huoni mkoa wa Njombe ukitajwa, japokuwa katika mitandao ya kijamii inaelezwa kwamba Njombe kuna vitendo vingi vya ukatili. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha watu wengi waone kama Njombe kuna vitendo vya ukatili alihali kwenye takwimu haionekani kama kuna vitendo vya ukatili?
Nilichokibaini kwa muda mfupi nilokaa hapa Njombe, watu wengi wa Njombe wamekuwa wakiingia katika mitandao ya kijamii na kuposti mambo mbalimbali. Hii inachagizwa sana na elimu ambayo imetolewa siku za nyuma na elimu ambayo inaendelea kutolewa. Kwa yale matukio mengi ambayo machache ambayo yanajitokeza katika mkoa wa Njombe yanakuwa reported sana katika vyombo vya habari tofauti na hayo maeneo mengine. Kwa hiyo ndio ambayo inapelekea kuonekana kama Njombe iko juu katika matukio ya ukatili wakati iko chini sana katika matukio ya ukatili. Ni kwa sababu tu kwamba matukio mengi yanaripotiwa katika vyombo vya habari na watu wengi wanajielewa kwa maana ya kutoa taarifa na kuhakikisha kwamba wanajulisha na maeneo mengine. Hii ni katika hali ya kutaka tu matukio haya ya kome katika mkoa huu wetu wa Njombe.
Na wanaofanyiana vitendo vya ukatili katika mkoa wa Njombe, katika tafiti zenu mmebaini ni akina nani? Je, ukatili unafanyika sana ndani ya familia, unafanyika sana katika jamii, ama unafanyika kwa maana ya watu wa Njombe wanawafanyia wageni wa mkoa wa Njombe?
Matukio mengi ya ukatili mkoa wa Njombe yanahusisha jamii ya Njombe. Katika level ya chini kabisa ni ya familia, lakini level inayofuata ya jamii ni bado ni ukitafuta kimazingira ni jamii ile ya Njombe. Kwa hiyo ni matukio machache sana ambayo yanahusisha watu kutoka nje, hasa katika matukio labda ya uporaji, hayo yanahusisha watu kutoka nje, lakini kwenye ukatili pase bado ni jamii ya watu wa Njombe ndio wanaotendeana matukio katika level ya kifamilia ndio kubwa zaidi, lakini inayofuata ni level ya jamii, kwa maana jirani, majirani au na watu wengine baki, lakini wote inakuwa ni jamii moja ya wakazi wa Njombe.
Katika miezi 6 ambayo imebakia sasa ili kuweza kutimiza mwaka, kwa maana ya sasa hivi tunahesabia miezi 4 na si 6. Jeshi la polisi mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba hii idadi ambayo tuko nayo inapungua, ama idadi ya mwaka jana kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi Disemba inakuwa chini zaidi?
Tunatumia mikakati ile ile ya kuzuia na kutanzua uhalifu kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba haya yanapungua. Kwa hiyo mtoto anaamua tu kuingia mtaani sasa aende akaombe, lakini tunashirikiana na watu wa ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaondoka katika maeneo ya mtaani, kwa sababu ni hatari. Ukiangalia mkoa wetu wa Njombe, hali yake ya hewa ni ya baridi, na unakuta mtoto huyo hata koti hana ya kukinga baridi. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto katika jamii, na tunawaomba sasa wale ambao ndugu zao wametangulia mbele za haki na wameacha watoto, basi tuwe na wajibu wa kuwalinda hao watoto na kuhakikisha wanapata elimu bora ili waje wawasaidie baadaye.
Kamanda, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakie kila laheri katika kuhakikisha kwamba miezi 4 iliyobaki basi Njombe inabaki salama bila vitendo vya ukatili.
Nashukuru sana.
Msikilizaji na mtazamaji wa Kings FM Radio, sisi kufikia hapa tuzungumze ukatili hii leo hatuna la ziada. Tunachokuomba ni wewe kuendelea kushirikiana na sisi katika kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili, lakini pia endelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili katika mkoa wa Njombe vinakwenda kumalizika. Niwashukuru sana wote ambao mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini sitaacha kuwapongeza Hillside Hotel. Na wewe ambaye unatutazama, basi jua ya kwamba hili ni eneo zuri kabisa la wewe kupumzika, la wewe kuja kukaa na familia yako, kubadilishana mawazo, lakini pia kwa nyie ambao mnahitaji kufanya vikao mbalimbali, kufanya mafunzo mbalimbali, basi hili ni eneo zuri kabisa. Lakini pia endelea kunywa chai Imara kwa sababu majani haya ni mazuri, yana harufu ya kuvutia, lakini pia ni halisi na ni grade 1 kabisa kutoka shambani katika yale mashamba ya Lupembe, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Niwashukuru sana wadhamini wetu wa kipindi hiki ambao ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Endelea kuwafuatilia pale ambapo unaona haki yako haijafanyika, lakini pia pale ambapo unahisi kwamba hakuna haki inaweza kutendeka dhidi yako, basi watafute Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao wako hapa Njombe Melinze kwa manamba. Mimi ni Sofia Issa, kwaheri.